Naona mashabiki wa mnyama wanatoka kifua wazi. Mheshimiwa, naona mmetoka kutazama mechi,
Namna burudani kabisa, yani burudani kabisa.
mmeshinda 3-0.
3-0.
Mlikuwa bora wapi leo hii?
Yani kiujumla timu ya Simba kama unavyojua haina usema labda useme nyuma mbele, kote tuko vizuri.
Leo naona Mukwala amepiga 3.
Striker, lile striker refu kuliko goli. Leo ilikuwa sio wa, leo ni wa.
Anapiga wa.
Yani mimi nakwambia. We.
Mkubwa, naona una furaha sana leo.
Nimefurahi kupita kiasi.
Nani amekufurahisha zaidi katika kikosi cha leo?
Mchezo wa leo umenifurahisha kupita kiasi sana.
Leo umefurahi sana.
Na Jumaa tarehe 8 tunapiga hizi 3-0.
3-0.
Kama leo zinajirudia kama leo.
Bwana, hawa ni mashabiki wa Simba wakitamba baada ya ushindi ambao wamepata dhidi ya Coastal Union. Wagosi wakaa waja leo waondoka leo. Namuona mwenyekiti wa kanda ya Tunduma akiwa amekuja kuangalia kandanda hapa Mbozi kwenye ukumbi wa hekima hapa. Mheshimiwa mwenyekiti, naona umekuwa kuangalia mechi hapa leo.
Naam. Ndio, hawa ni ndugu zetu, kama tunavyosema Simba nguvu moja, na hii ni kanuni yetu, ni kawaida yetu,
Kutoka Tunduma kuja Mbozi hapa tawi la Kimondo.
ni kawaida. Na tuna tarehe 8 nafikiri Tunduma yote itakuwepo hapa.
Hapa hapa Songwe.
Yes.
Lango kuu la Sadek.
Yes.
Unawaahidi nini mashabiki wa kandanda hapa Mbozi?
Wanajua watu wa Tunduma walivyokuwa na vibe, wanajua sisi Tunduma tulivyokuwa na vibe. Hii ni rasharasha ya leo. Nafikiri kuna makubwa mazuri yanakuja.
Nimepita huko mtaani sijaona shamla shamla za wapinzani za mtani wenu wa jadi. Ni kwamba anaogopa au ni nyinyi mna wasiwasi zaidi?
Wanachofanya, usione kwamba wako kimya, kuna vitu wanavifanya kwa ajili ya tarehe 8, lakini sasa hizi tunasema ubaya ubwela.
Bwera.
Ukiroga na sisi tunaloga. Ukiomba na sisi tutaomba. Kicheza na sisi tutacheza.
Unarudishiwa kile unachokifanya. Kwa nimeangalia, ukiangalia Tunduma, nikiangalia hapa huku nyanda za juu kusini, naona Simba jezi, ukipita barabarani mnyama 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 mnyama. Ni kwamba mna imani kubwa sana dhidi ya mtani wenu wa jadi wa awamu hii.
Tanzania klabu kubwa ya mpira, achana klabu ya siasa na klabu za maneno. Klabu ya mpira ni moja tu, Simba Sport Club, na ndio klabu ambayo inacheza mpira unaoburudisha, unatamani kuangalia, unavutia kuangalia. Ukiwa na nini, ukiwa bandaumiza, ukiwa uwanjani hujutii kuwepo mahali pale.
Usijisifu bwana. Wanasema Simba mnacheza vizuri kimataifa, lakini ndani nyinyi hamna rekodi kubwa kimataifa, ndio mnafanya vizuri.
Sio kwamba anajisifu. Ukiachana na siasa siasa na nini, ni fuku fuku hizi unazoziona, sijui mtu mmoja kudhamini timu zaidi ya moja. Hakuna klabu yoyote Tanzania ya mpira ambayo inaifikia klabu ya Simba Sport Club.
Kwa hiyo hiyo tarehe 8 mpira utatazama sehemu gani kwa mashabiki wote wa Simba?
Tutakuwa Mbozi, nafikiri sasa hivi tutakuwa Mbozi, na ndio maana nimekuja hapa, nimealikwa. Tutakuwa hapa Mbozi, Tunduma, Ileje, mkoa wote wa Songwe, tutaangalia mali pamoja. Ndio.
Halo, kama uko mama anaona anacheza hapa.
Na tarehe 8 habari ziwafikie wale watani zetu.
Wow. Mama naona umefurahi sana leo.
Sana. Unajua nataka kupasuka, hii ndio Simba ubaya ubwela.
Tarehe 8 utakuwa pale ukumbini.
Siwezi kukosa, habari ndio hiyo.
Bwana, ubaya ubwela unaendelea. Dada, naona umependeza hapa.
Vibaya mno.
Umekuwa uzi wa mnyama.
Nimekula chuma.
Umependeza.
Tarehe 8.
Wewe teacher.
Mwenyewe.
Wow.
Sio leo, toka zamani. Mnyama hana mpinzani. Ubaya ubwela.
Bwana, dada.
Yes, yes.
Oh! Sasa naona shabiki wa Yanga hapa anaingilia katikati ya interview. Mheshimiwa, umeona mtalangi wa wapinzani wako wa jadi hapa?
Na nimeona hamna kitu.
Wamepiga mtu 3-0.
Timu 3-0, sisi tumepiga watu 6 5, 3-0 ni kitu gani?
Walishindwa kagoli kamoja tu, kagoli kamoja tu, klabu bingwa kwenda robo finali.
Kwa hiyo Simba ni timu ambayo inachoka kipindi cha pili.
Wasijisikie na sita, walishindwa kagoli kamoja tu.
Haina kitu. Kwa maana goli la tatu tu amepewa kwamba chukua hat-trick na wewe.
Kagoli kamoja tu walishindwa.
Wewe uone.
Mechi ya tarehe 8 itakuwaje?
Tarehe 8 na kama kawaida naendeleza 5 bila.
Ukumbi huu wote nakuona wewe wa Yanga peke yako, ni kwamba wengine wameogopa.
Wana Yanga wao wanaangalia wana Yanga. Kwa hiyo Simba alikuwa anacheza wa Yanga hawezi kuingia. Mimi naangalia mechi zote ili nipate pa kusema. Kwa mfano kama leo hat-trick nayo Aziz Ki na Dube. Kwa hiyo wao sawa.
Hat-trick
Hat-trick nayo Dube na Aziz Ki.
leo Mkwala kapiga 3.
Mkwala la tatu kapewa akasukumiwa kwamba nawe funga tu. Wewe uone hata wewe walivyo na kelele wananiingilia hawajiamini.
Anavyopewa Aziz Ki.
Tarehe 8 nakata mkia.
Inaonekana mtaani kote sioni jezi za Yanga. Unataka kuniambia kwani hawana jezi au ni wao?
Leo alikuwa anacheza Simba, Yanga wavae jezi za nini?
Hata jana
Yanga ya jana walikuwepo, uliona?
Mtaani jezi.
Mtaani, si wao wenye kuongoza kununua jezi ni Yanga. Simba ananunua vijezi gani?
Lakini vipi kuhusu utamaduni wenzenu?
Wewe angalia na jezi ya mwaka gani huyo?
Unaona wenzenu wote unaona tarehe 8 wataangalizia pale. Nyinyi mtaangalizia wapi?
Moto humo tulishapita sisi.
Nyinyi mtapita wapi?
Sisi kitenge kilimbeba hata kilikubeba kwa mama yako.
Kitenge.
Kitenge kilikubeba kwa mama yako.
Achana na huyu.
Wako kakua hapo.
Achana na huyu. Mimi naona watani zako naona wameandaa ukumbi pale, wamechinja mbuzi 10, kuku 20 na vinywaji na vyakula vitakuwepo.
Hata wangechinja ng'ombe, hata wangechinja ng'ombe, hata nyama hizo hata kula.
Nyinyi mtaangalizia wapi? Hamjaandaa mara popote.
Toka wameanzisha tawi lao mpaka leo hii wamefanya nini ndani ya Vwawa? Na ofisi zake akuelekeze.
Anauliza tangu mwanzishe tawi lenu mmefanya nini ndani ya bwawa?
Huyu anauliza, hawa wana ofisi ya mtu, wanasema ni ya kwao. Hiyo ofisi ni ya mtu. Ananiuliza amefanya nini? Unaona anavyo panic. Tulia. Tulia dawa ziwaingie. Tulia, tulia.
Nyinyi ofisi yenu iko wapi?
Tulia.
Ofisi yenu iko wapi?
Ofisi iko hapo juu. Iko hapo juu.
Hamna ofisi.
Ofisi iko tawini pale.
Tunaweza kwenda kuangalia saizi?
Wewe una mwandishi unawasikiliza au unanisikiliza mimi?
Na koji wewe.
Angalia sasa.
Bwana, tafulani naona limeingia hapa katikati ya interview, mashabiki wanataka kupigana kati ya Simba na Yanga. Hapa ni Mbozi. Hapa ni Mbozi, lango kuu la Sadeki. Mashabiki wa Simba na Yanga wakiwa wametoka kuangalia kandanda mechi dhidi ya Simba. Mama, unasemaje kuhusu mtani wako? Naona ameingilia katikati ya interview.
Mpe.
Simba.
Hana jipya.
Hana jipya.
Mwana Yanga kwa Simba hana jipya.
Mkaribisheni basi tarehe 8.
Tarehe 8 karibu. Karibu na maisha.
Bwana, hapa ni Vwawa, lango kuu la Sadeki. Tulikuwa tukiangalia mechi ya Coastal Union na Simba na imekwisha kutamatika, Simba akiwa ameongoza goli 3-0, lakini mashabiki wa Yanga wameingilia katikati ya interview, lakini mashabiki wa Simba wanawaalika kuja kuangalia mtanange pale hapa Vwawa. Ukumbi gani ule?
Single Paris.
Single Paris.
Sipo pale.
Simple Paris pale, watu wote mtakuwepo, watakuwepo pale, patakuwepo vyakula, vinywaji, kandanda litapigwa pale.
Mtoto.
Na happy birthday ya mtoto itakuwepo hapo.
Nguvu moja.
Simba
Ubaya ubwela.
Na mtoto naye ubaya bwela.
Hivi yani.
Bwana, hii ni Alama Media na mimi ni Dr.
Kwepo na supu sio.
Heri Sanga. Karibu sana Alama Media, tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii YouTube, Facebook, Instagram pamoja na TikTok, tunatumia Alama Media. Uwe na wakati mwema.